Dirisha la usajili katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 limefungwa ambapo timu ya Simba Sport Club ni timu ambayo imeonekana kama imebakia na magolikipa watano katika eneo la golikipa. Hii imekuja ni baada ya timu ya Simba Sport Club kuongeza tena golikipa mwingine Musa Kamara kwenda kuongeza zaidi nguvu katika eneo la golikipa. Hii ni baada ya kipa wao Ayubu Lakred kwenda kuumia. Lakini ukiachana mbali na hilo ni suala la kwamba timu ya Simba Sport Club imeshindwa kumwachia golikipa Aishi Manula ambaye alikuwa amebakiza mwaka mmoja ndani ya timu hiyo kwenda kutumikia na kutafuta challenge katika timu zingine zaidi na zaidi. Hii imekuja ni baada ya mchezaji huyo Aishi Manula kutopewa hela na Simba Sport Club wala kujumuishwa katika kikosi ambacho kilienda nchini Misri kwa ajili ya msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Lakini ukiachilia mbali na hilo, pia mchezaji huyu Aishi Manula katika kupimwa afya ya wachezaji kwa ajili ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 hakujumuishwa na wachezaji wenzake. Hii imekaa mfumo kwamba kama mchezaji hajajumuishwa katika kupimwa afya inamaanisha kwamba katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 ni mchezaji ambaye ataenda kwenda kutumika na timu hiyo. Lakini pia ukiachilia mbali na hapo, tuje kuona kwamba timu ya Simba Sport Club ilifanya usajili wa kumsajili golikipa mwingine Musa Kamara kwa ajili ya kuja kuongeza zaidi nguvu katika sehemu ya makipa wa Simba Sport Club. Hii ni baada ya golikipa wao mpendwa kabisa na mahiri kabisa ndani ya goli lao Ayubu Lakred kupata majeraha katika kipindi cha pre-season alipokuwa nchini Misri. Hivyo basi iliwalazimu Simba Sport Club kumsajili tena Musa Kamara kwa ajili ya kwenda kudaka golini hapo, kwa sababu Ali Salim alionekana bado ni golikipa ambaye hawezi kuwafikisha katika sehemu ambayo wanahitaji. Hivyo basi Simba Sport Club ilionyesha kwamba haina uhitaji tena wa Aishi Manula katika eneo hilo la golikipa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi timu ya Simba Sport Club ni timu ambayo itakuwa na magolikipa jumla watano, ambaye wa kwanza atakuwa ni Musa Kamara akisaidizana na Ali Salim, namba tatu atakuwa ni Hussein Abeli, namba nne atakuwa ni Aishi Manula na namba tano ambaye ni majeruhi atakuwa ni Ayubu Lakred. Je, wewe kama mdau wa soka una maoni gani katika swala hili? Je, ni bora kuweka makipa wengi au kuongeza washambuliaji wengi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo za kitaifa pamoja na kimataifa.